Hawajitambui hao.
Mama
Huyu anaosema Simba wanafanya usajili bila mwalimu hawajitambui. Mechi ya mwisho Simba kamaliza na nani ya ligi?
Juma Ramadhani Mgunda.
Kocha alikuwa nani?
Juma Ramadhani
Simba wametangaza wameachana na Mgunda.
bado, ila inasemekana
Simba wameachana na Mgunda.
bado,
Mimi nifikiri utanioji kwa nini Simba mnafanya usajili mkiwa na kocha mweusi. Labda hilo ndio lilikuwa swali la msingi. Lakini kwamba swala la kocha Juma Ramadhani Mgunda yupo.
inasemekana
Tanzania ina watu milioni 60 ikiongozwa na jemedali mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hivi unawezaje kwa ligi kuu bora na huku usiwe bora?
kila sehemu.
Target yetu kuhakikisha kwamba tunarudisha ubingwa wa NBC. Inshallah, semeni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mpaka hivi sasa ukiwasikiliza baadhi ya wachambuzi wanakuambia miongoni mwa makosa ambayo Simba hawatakiwi kuyafanya ni kufanya usajili bila kuwa na mwalimu mkuu.
Hassan, si ndio? Chini yake akiwa mzee wa mkuki wa moyo, si ndio? Mheshimiwa makamu nini wa rais. Wakija katika upande wa football, kocha wao nani?
Mgunda
Sasa nyinyi mnasemaje Simba anafanya usajili bila Mgunda? Hawa waandishi wanatukosea Simba na wanakosea Juma Ramadhani Mgunda. Hawa wachambuzi. Nendeni mkawaambie Kisugu anasema mnaivunjia heshima Simba. Mnamvunjia heshima Juma Ramadhani Mgunda. Simba tumemaliza ligi, kocha wetu Mgunda. Lini tumempa thank you Mgunda? Alafu Simba wanasema anafanya usajili bila mwalimu. Mwalimu gani anamtaka wao? Udhalili huu. Udhalilishaji huu. Hivi ili kocha mpaka aonekane kwa kocha awe mweupe, awe Mwarabu,
kama Benchika
awe mzungu? Tunafanya usajili chini ya mwalimu Juma Ramadhani, ndio kocha wa Simba. Tuna imani naye, tumemwamini, tunakubali kazi yake, na usajili unafanyika, mwalimu naye anachangia kuona namna ambavyo. Unajua siku zote, ngoja niwaambie, ligi inapokwisha kazi ya kwanza ni ya mwalimu kuhakikisha anaandika ripoti kupeleka kwa management ambayo iko madarakani. Ile ripoti andiki tu kwa sababu ligi nimemaliza. Anatoa assessment, ligi tumemaliza, kwa nini tumeshika nafasi ya tatu? Timu inahitaji marekebisho na gani? Inahitaji wachezaji wa namna gani? Alafu leo mnakaa waandishi mnakubali na wachambuzi, oh, Simba inafanya kazi sijui bila mwalimu inasajili. Acheni unafiki.
pre-season nusu nusu
Lini Simba imekaa pre-season nusu?
imefika,
Tunazungumza msimu Simba imekwenda pre-season.
inaenda Misri, wanasema mzingatie
Nani anasema?
wadau.
Hatuishi kwa ajili ya mtu, tunaishi kwa ajili yetu. Msemaji amesema pre-season tutakwenda Misri katika jimbo kubwa la Ismailia, na inshallah Simba inapokwenda Misri inakwenda na mwalimu wake. Simba itakapokwenda Misri itakwenda na wachezaji wake wapya, kwa sababu tunaandaa kitu tarehe 8 kwenye Simba Day. Tunakuja kufanya jambo ambalo Afrika halijawahi kufanyika.
Simba Day
Advertising inayokuja kufanyika haijawahi kufanyika Afrika nzima yenye nchi 54. Sisi ndio waratibu wa mambo. Sisi ndio master plan wa haya mambo. Tuna kusudio, tuna azimio na tuna dhamiria ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, mambo yanakwenda sawa sawa. Leo waandishi mnaishi na aliyopita. Mnaishi babu alikuwa na pembe kubwa. Tunaishi maisha ya leo. Simba kuanzia mwezi wa 7. Naamini tarehe yote ambayo itakayotangazwa na msemaji tutakwenda tukiwa kamili Misri.
inasadikika mpaka hivi sasa viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba wametua pale nchini Nigeria katika timu ya Rivers. Augustine Okejepha, kiungo fundi kweli kweli, kiungo mkabaji.
Hujasema mpaka useme.
Kisugu sasa ndio useme
Hujasema mpaka useme.
Okejepha,
Niwaambie tu wana Simba. Najua nacheka kwa furaha sana.
miaka mitatu Msimbazi.
Niwaambie wana Simba, Simba mpya inakuja. Simba ya mafanikio, na niwahakikishie 80% ya usajili wa Simba umekamilika. Kubwa wana Simba ni kumuunga mkono mwekezaji wa Simba. Kubwa wana Simba ni kumuunga mkono mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba. Kubwa ni kuunga mkono wajumbe hawa. Leo ndani ya wajumbe tuna mtu anaitwa Magori. Ameshawahi kuwa makamu wa rais wa chama cha mpira wa miguu Tanzania. Kuna mtu anaitwa Mohamed Nasoro, ana uzoefu mkubwa kwenye soka la Afrika. Hatutanii, tuko serious brother. Kwa hiyo leo lopokeni Simba wako Nigeria, lopokeni Simba wako Misri, lopokeni.
Simba wako Ghana, lakini hakuna mwaka ambao Simba wanafanya usajili wa kitaalamu kama mwaka.
Kama kwa Lameck Lawi. Tambulisho ya kwanza zengo nje.
Jambo kubwa.